Rehema zake akupatie. Na ndio maana hapajakuwa na nguvu yoyote ya maneno ya mtu ama maombi yoyote kama anayetakiwa kukujibu hajafanya. Nataka nizungumzie eneo la maombi tu, sina kieneo kingine. Maombi ni mazungumzo ya siri, mazungumzo ya faragha, sawa, baina ya mtu kwenda kwa mtu, sawa, yatakayo kitu fulani, haja ya namna fulani. Na ndio maana nimesema mtu anayeomba kwa kawaida hastahili, yani hana nguvu ya kuwa na kile anachokiomba, kwa maana anadai au anatamani kukiona kile kitu kwa unyenyekevu ili kiwe chake. Kwa maana kuna moja tunaweza tukaomba na tusijibiwe, kwa maana anaye kile ambacho Mungu anataka kionekane. Nje na hapo huwezi kutoboa na hauwezi ukaona chochote ambacho unatamani kukiona kwenye nafasi yako. Na ndio maana kulingana na muda wetu umekimbia, leo ni siku ya sifa na maabudu, hivyo iko hivyo kwa nafasi hiyo. Ndio maana unashangaa tumekula muda mwingi sana katika hilo. Ni siku ambayo naamini kabisa kuna kitu mbinguni. Kwa hiyo inabidi watakatifu wa Mungu wawe ni sehemu ya nafasi katika hilo ambalo Mungu amelifanya. Sawa, eh? Na ndio maana umeona tumetumia muda mrefu sana kufanya hiki kitu ambacho tayari kiko. Na naamini kabisa ni siku ya shangwe, ni siku ya amani, ni siku ya furaha sana. Mbinguni iwe shangwe, duniani amani na furaha na upendo uendelee, kwa sababu kuna mambo mengi mazuri ambayo naamini yapo katikati ya nafasi yako. Lakini Biblia inaeleza nini kuhusiana na maombi? Biblia inasema nini kuhusiana na maombi? Tunaomba inavyostahili ama tunaomba vibaya? Na je, tunavyoomba tunayapata yale ambayo tunayaomba ama tunayakosa? Na je, tukiyapata tunayatumiaje katika kile ambacho tayari kiko? Kwa sababu mtu anayeomba kuna wakati haishiwi kuomba. Kwa nini hatuishiwi kuomba? Kwa sababu hatuna tulicho nacho. Kila kitu tunakitegemea kutoka kwa Mungu ili tuwe nacho. Kwa maana hiyo kuendelea kuomba ni lazima. Ndio maana Yesu alisema kesheni mkiomba. Yaani bado anazidi kutupa msisitizo sisi kusimama mahali fulani ili tupate. Hatuishiwi madai, hatuishiwi vya kuomba, hatuishiwi vya kutaka. Sawa, eh? Kama mtu alivyo nyumbani kwake anavyofanya maemezi kila siku, akiacha hela ya bajeti au hela ya matumizi kila siku, ndivyo ambavyo imekuwa katikati ya mtu aombaye. Mtu aombaye haishiwi, maana ana malengo fulani, ana mahitaji fulani kwa siku zote. Kuna wakati anahitaji afya, anahitaji amani, anahitaji upendo, anahitaji nguvu, anahitaji baraka, anahitaji utajiri, sijui kila kitu ambacho anakitazama kwa nafasi yake anatakiwa kukiomba. Lakini mwisho wa siku tunatakiwa tujibiwe au tupewe na yule tunayemuomba. Ndio maana nimesema hatustahili. Sawa? Kivyo vyote muombaji lazima awe mnyenyekevu. Muombaji akiwa na kiburi hapati. Muombaji yoyote lazima awe mnyenyekevu. Yaani huwezi ukaenda kwa baba yako ukasema nataka, lazima uombe. Na ndio maana nimesema nashangaa sana kwa sala nazoziona leo. Yaani sala za dunia hii na za sasa zinanishangaza. Kwa sababu nadhani watu wanavuka, wanahama zile protocol, wanahama ule utaratibu wa kuomba. Unajua, ukisoma vizuri maandiko yanatueleza namna itupasavyo kuomba. Petro na Yohana walikuwa wakimwangalia Yesu wanavyoomba. Siku moja wakamwambia tufundishe kuomba. Unakumbuka hicho kisa? Biblia inaeleza kwenye kitabu cha Mathayo, kama unaweza kusoma kasome mwenyewe. Mathayo 6, sawa, mstari wa 7 mpaka mstari wa 13, utaona pale. Petro na Yohana kuna wakati walikuwa wanamsikia Yesu anavyoomba, wakavutiwa na aina ya maombi anayoyafanya, wakatamani kuona anawaelekeza namna ya kuomba. Yesu alisema ile sala kiufupi. Akasema mnapotaka kuomba ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kasema hivyo, si ndivyo? Hiyo ndio sala ambayo Yesu aliwafundisha wanafunzi wake. Mengine tumeyatoa wapi? Tuna mengi tunaomba, eh? Ni kweli kwenye kitabu cha hicho cha Yohana au cha Mathayo kule mwishoni Yesu anasema nitakapoondoka nitawajaza Roho wa Mungu atakayewasaidia kuwa na nguvu ya kuomba. Unaelewa, eh? Kuna kitu nitawajalia kuwa nacho ili mpate nafasi ya kuwa na kile ambacho tayari kinatakiwa kiwepo. Sayo kuomba. Lakini pamoja na kwamba tunajazwa uwezo wa roho ya kuomba, sala ile ni sala ndefu kidogo ambayo inaleta maana fulani kwa nafasi yetu. Nilisema siku moja, maisha ya maombi ya watu wengi ni maombi yenye matamanio. Kwa hiyo yameweka malengo ya kujinufaisha na kujishibisha wenyewe, sio malengo na maombi au manufaa ya kile ambacho Mungu anakitaka. Ndio maana kuna wakati tunaomba hatupewi, kwa sababu hatuombi vile Mungu anataka tuombe, tunaomba vile tunataka tuombe. Tukiomba vile tunataka tuombe, hatuwezi tukajibiwa wala kupata, kwa sababu viko nje na matamanio ya kile Mungu anataka kiwe. Ndio maana nimesema, na yeyote aombaye hana nguvu ya kukipata mpaka ajibiwe ama apewe na yule ambaye anastahili kumpa. Na sasa nadhani unanielewa hapa. Unaweza ukawa unajiuliza maswali mengi, inawezekanaje? Kwa nini?
Mbona mimi naketi kila siku nafanya ibada, nafanya sala, nafanya mambo mbalimbali, yanakufanya uishi namna ambavyo unaweza.
Bluetooth disconnected. Bluetooth connected.
Maombi ni kitu kilicho ndani ya moyo wa mtu kinachozungumzwa, lugha ya siri au lugha ya faragha inayopelekwa kwa mtu. Pengine inaweza ikawa hata ya maneno kwa lengo fulani, unahitaji jambo fulani, na ndio maana nimesema utaratibu wa muombaji yeyote lazima awe mnyenyekevu. Ukipoteza unyenyekevu kwenye eneo la maombi, maanake hauwezi kupokea kile unataka kupokea. Hata sisi hatuwezi tukamwendea baba yangu au ukamwendea baba yako, nataka labda ada au nataka labda kitu fulani, ukafika ukamwambia baba nipe. Lazima unyenyekee kwanza. Mzee wangu samahani, kamda kakulipa ada kamefika, naomba unisaidie. Kuna namna ya unyenyekevu ule wa ndani unatakiwa kupatikana kupitia mtu, ili mtu akapokee kile anachohitaji kutoka kwa baba yake. Uombaji wa namna tunaomba leo, kwanza ni uombaji wa kiburi. Kama nilivyosema, utawaona waombaji wameshiba nafasi fulani, wanaamini kwamba wana namna wanaweza wakatembea katika lile ambalo wanaamini. Unaelewa eh? Biblia inaeleza ukweli. Nitajaribu kufungua fungua baadhi ya vifungu ili unielewe nini kipo. Na kuna watu waliwahi kuniuliza maswali juu ya habari ya jambo hili, na mimi nikasema majibu yake yapo. Biblia inaelezea habari ya sala ambayo Yesu alifanya kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 17, kama unakumbuka. Unaweza ukaangalia kuanzia sura ya 17 pale. Unaweza ukaanza kuona namna ambavyo Biblia inaelezea habari ya ukweli huu, mstari wa 11 mpaka mstari wa 25, kama utaona vizuri, unaweza ukafuatilia hicho kisa. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 11 mpaka mstari wa 25. Kama utaona vizuri, utaona Yesu alikuwa akiwaombea wanafunzi wake. Aliwaombea nini? Kuna jinsi tunatembea nje na malengo na matakwa ya Mungu, nje na lile Mungu anataka tuombe, tunaishi nje na nafasi. Ndio maana nikasema siku ile kuna muda tumejinulia vita ambazo sio za kwetu, maana majibu hayatoki na hatuoni kile tunachohitaji kije, na kwa namna hii tumejikuta tukiishi kwenye kisasi na uadui usiku na mchana. Na muombaji ama kanisa ama ibada ama sala, mtu wa Mungu sio mtu wa kuogopwa, ni mtu wa kukimbiliwa. Ibada ama imani ama mtu ampendaye Mungu ni rafiki na watu, sio adui na watu. Lazima uelewe. Kivyo vyote mtu ampendaye Mungu lazima awe rafiki na watu, sio adui. Watu wapata nafasi ya kumkimbilia yeye, sio kumwogopa tena. Kitu ambacho kwa nafasi ya kawaida kuna muda waombaji wamekuwa wakiogopwa kwa sababu ya namna ambavyo wanafanya. Umeona eh? Watu walimkimbilia Yesu wakajaribu kujifunza kwake. Leo watu waombaji wale wanakimbiwa kwa sababu ya aina ya maneno na vitu ambavyo tunavifanya. Ni kweli kwamba kuna mambo yapo katikati, kuna vitu vingi vipo vinaendelea kwenye maisha. Unaweza ukawa na mambo mengi sana, lakini bado haya ni mambo ambayo tayari yapo kwenye mfumo wetu wa kawaida kabisa na jinsi yanavyotembea. Tunaomba yale Mungu anataka tuombe, ama tunaomba yale tunataka tuombe. Tunaomba yale tunataka tuombe tukisingizia tumejazwa Roho. Unaelewa eh? Sasa tofauti ya maombi ya Roho huwa lazima yalete majibu. Tofauti ya maombi unaomba wewe huwa hayana majibu, hata kama yamejaa kilio, kwa sababu kuna maombi yamejaa msiba ndani ila hayana Roho. Naomba unielewe vizuri. Kuna maombi yameshiba msiba ndani, sio Roho wa Mungu, hayana majibu, hata ukeshe uombe hayana majibu. Na kuna maombi yameshiba Roho ndani, yana majibu yake hata kabla hujasinzia. Unaelewa eh? Tofauti hii itakuwa nafasi. Ni kweli unaweza kusema nikajazwa Roho wa Mungu, nikasikia kuomba. Umeomba, unaomba vibaya. Na ni kweli kwamba katika maombi uliyoomba hakuna jibu hata moja ulilopokea. Kuna mtu anaweza akajikuta sema, oh, Roho ananionyesha ni mtoto wa kiume, akazaliwa wa kiume. Wako kuna wakati unasikia ule mzigo ndani unakuongoza kuomba mtoto wa kiume au mtoto wa kike, na kweli unaanza kumuona yule mtoto kwenye maono kama mwenyewe. Tofauti iko hapa. Maombi ya Roho wa Mungu yana majibu ya pale pale na lazima aje kama alivyo. Maombi ya uchungu ama kilio huleta majibu tofauti na ulichokiomba. Waombaji hapa mtanifuatilia. Sasa hivi nadili na nyinyi. Kuna mambo nataka tujue ili tusimame vizuri. Unajua kuna wakati tunaweza kuwa tunatembea tunaomba hatujielewi. Tunaishi nje ya mategemeo ya Mungu. Kwa hiyo kuna wakati hatuwezi tukapata malengo yale ambayo Mungu anataka tuyapate. Na ndio maana nimesema ziko vita nyingine zinaweza zikainuka tu, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu na upendo wa Mungu unaishi. Unaelewa? Yako mambo ambayo Mungu hawezi kukufanya ya kuumize au ya kuangamize. Hii ni aina ya sala. Kwa nini hakusema maneno mengine mengine mengi ambayo tunataka tuyaseme kwa nafasi zetu? Anasema utusamee makosa yetu kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Kwanza lazima usamehe ili usamehe. Unaelewa? Kuna namna, haya ni mambo ambayo tunasema kwa nafasi zetu yanatokea. Petro alimuuliza Yesu swali, akasema, ndugu yangu anikose mara ngapi na nimsamehe? Je, hata mara saba? Yesu akamjibuje? Sikwambii mara saba, bali saba Mara 70. Alafu kuna sala hapo nyuma. Unaelewa? Yesu alivyokuwa akiwaombea wanafunzi tayari. Mfumo wetu kwamba Yesu alikuwa akiketi ama akiwaombea wanafunzi wake kwamba uwalinde. Sawa, siombi uondoe ulimwenguni ila uwalinde. Lakini maswali haya ni ya kujiuliza, eti baada ya Yesu kuwa amewaombea wanafunzi wake, wanafunzi wake hawakupigwa? Walipigwa mpaka wengine waliuawa. Unakumbuka hivyo visa? Siombi waondoe ulimwenguni ila uwalinde. Wakati tayari kuna Petro ameshauliza swali kwamba nimsamehe ndugu yangu mara ngapi? Mara 7. Yesu amesema sio mara 7 tu, nakwambia sio mara 7 bali 7 mara 70. Uwe na msamaha usio na mwisho wala usio na mipaka. Aina ya maombi ambayo Mungu anayataka ni aina ya maombi ambayo yataleta furaha na amani, sio maombi yatakayoleta chuki na uhasama. Na kama nilivyokuambia, mtu wa Mungu sio adui wa watu, ni rafiki wa watu. Kama ambavyo inajulikana, kanisa ni sehemu ya makimbilio ya amani, sio vita. Unaelewa? Ndivyo ambavyo watu wake wanatakiwa kuwa. Eti nyewe watu wa leo ndivyo mpo? Maana leo ni vita vita. Unaelewa? Kuna mambo yametokea, yaani kuna watu wanajiona kama wenyewe ni watakatifu kuliko watu wengine, lakini Biblia imesema ukweli. Kitabu cha Danieli 12. Sawa, eh? Ukienda kusoma vizuri utaanza kupata hiyo picha. Mstari sijui ni kuanzia 12 ule pale unaelezea habari ya namna ya watakatifu. Kuna kutatokea watu wenye mfano wa watawa watakaojiona watakatifu na kutakasika, watakaofanya mambo mengi kinyume na namna. Unajua tumehama kwenye mstari huu, ni ukweli kabisa. Kanisa limehama ile protocol, ule msingi wa ibada umehama. Na kwa kuwa msingi wa ibada au wa maombi umehama, hakuna majibu. Hiki ndio kitu kinachoonekana sasa hivi. Hakuna majibu. Ni kweli tunaomba sana, tunaomba. Na Biblia imesema msipayuke payuke kwenye Mathayo hiyo. Ukishuka pale chini kidogo inasema msiwe kama hao wafanyao ibada zao au kuomba, wanaosimama mahali penye watu wengi ili waonekane na watu kwamba wanaomba. Lakini ninyi mnaposali, ingieni ndani ya chumba, jifungieni, ombeni, maana Baba yenu wa sirini anayejua mahitaji yenu atawajaza yale mnayoyahitaji. Tunafanya hivyo? Yako mashindano tena, anasema mnapotaka kufunga msifunge kama wanafiki, pakaeni midomo yenu mafuta, pakeni miili yenu mafuta, na midomo yenu pia mpige miswaki, ili msiwape wengine kero. Kuna mambo mengine yanakuwepo. Kuna mtu akifunga ni kalaa, sio amani. Unaelewa? Ni shida, sio yani, sio amani. Basi anajidai amevaa upa ili kuonekana kama ndio mbingu hiyo anatoboa, kumbe hamna lolote. Kuna mambo yako tofauti na namna unadhani. Yesu anataka tukae kwenye mstari wa kile anachotaka tukae, sio namna tunataka sisi tukae. Lazima ujue kwamba unayemuomba ndio anaye haki ya kukujibu wewe, sio wewe. Ndio maana maombi yetu mengi hayana majibu. Huu ni ukweli kabisa. Maombi ya watu wengi, waombaji wengi karibia asilimia 80 mpaka 90 hayana majibu. Kwa maana ni kweli tunaomba kwa uchungu, ila kwa sababu tumeumizwa, sio roho, ni kwa sababu tuna uchungu wa ndani. Na nimekwambia utofauti kwamba maombi ya uchungu wa ndani hayana majibu, kwa sababu kwamba kuna muda unaweza ukaomba kwa kilio tu, watu wakajua umepandwa na kumbe huna tu unga, umeishiwa mahindi. Sasa unahisi mwezi ujao utavukaje kodi? Kwa hiyo kuna namna unapeleka msiba mbele za Bwana kwa kujua kwamba basi kuna watu wanaweza wakaona kusema mwacheni, roho wa Mungu amemjaa. Sio roho huyo, anawaza mwenye nyumba alikuja jana kumpigia akasema kesho kutwa haujalipa kodi utavikuta vitu nje. Anaachaje kulia mbele za Bwana? Lakini kilio hakikupi majibu. Unatakiwa ukae chini utafakari kwamba ni jambo gani ambalo Mungu anataka ulifanye kwa nafasi hiyo. Ndio maana hawa walivyokuwa wanamuuliza Yesu habari ya sala, Yesu aliwajibu tofauti na namna alivyodhani. Mimi nimekwambia, Yesu aliomba wanafunzi wake walindwe, hawakuuawa, waliuawa. Kwa nini anasema walinde na hila za mwovu? Siombi uwaondoe duniani, lakini uwalinde. Eti ni kweli kwamba sala ya Yesu haikufanya kazi? Maana ya kuwalinda na mwovu ni nini? Kufia imani pasipo shida. Hii ndio maana kubwa, kwamba pamoja na habari ya misukosuko ya dunia na nini, hawa watu wasije wakaanguka. Ndio ile maana ya kuwalinda. Unaelewa eh? Na Yesu au hawa watu walikufa wengine mpaka wanachinjwa, lakini wanasema Kristo hatumuachi. Unaelewa eh? Yaani kifo, hatari ambazo unazitazama mbele, sio kipaumbele cha mambo Mungu anayataka, sio.
Ziko hatari, ni kweli unazitazama mbele ya macho yako, lakini Mungu hajakupa kipaumbele kuziombea, wala hataki ziwe sehemu yako. Viko vitu vingine haviminyi imani, vinakuza imani. Unaelewa vizuri? Ndio maana nimesema kuna muda unaweza ukajenga uadui na watu, ukajenga chuki na watu kwa sababu ya namna fulani ya mambo ambayo yanakupata, lakini sio kweli. Kuna kitu kingine tofauti na kile unachokitaka katika mambo haya au katika watu hawa au walielewa, na hapajawahi kutokea hata mtu mmoja katika wale ambao Yesu aliombea walioomba kama tunavyoomba sisi. Hayupo. Tafuta kwenye Biblia uangalie. Pamoja kwamba wamepewa nguvu na uwezo, lakini hakuna hata mtu mmoja. Baba, kisasi juu ya kisasi, jino juu ya jino, wapige usiwaache. Hakuna hata mtu mmoja aliwahi kufanya kama tunavyofanya sisi leo. Kanisa la leo ni uadui, ni vita. Nilikwambia unamwona mtu amejaa damu kabisa, macho yamejaa damu. Bwana Yesu asifiwe. Ametoka kuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ametoka kuua. Shapiga watu mtaa. Fikiri mchezo. Ni kweli kwamba unaona kabisa kuna uzito, na ni kweli kwamba unaamini ni Mungu afanya vile. Sio kweli. Biblia inasema palikuwa na mama mmoja aliyekuwa anamlilia Yesu mara nyingi. Akapaza sauti mara nyingi, Yesu akajilia hajamsikia. Wanafunzi wake wakajaribu kwenda kumzimisha, wakimwangalia kama ni mtu mwovu, lakini Yesu aliwazuia akasema, mwacheni, maana sijakuja kwa walio na haki bali kwa wale wasio na haki. Na mimi sijaja kuua, nimekuja kuokoa. Eti kwa sababu mtu amekuibia debe la mahindi unamuangamiza. Haya, unaona unatenda haki, unafanana na mtu wa Mungu wewe. Ukijiangalia rohoni una kisasi kisichoisha muda. Maneno yako ni kukumbusha watu tu, kila ukifika sehemu unakumbusha ubaya uliotendewa. Tulishakwambia tuyazike kila dakika, lile siwezi kulisahau, lile liliniumiza sana. Sasa mbona uliacha lile kwa kweli? Yaani hauna namna, unatembea kwenye msingi wa Mungu. Yako mambo mengi yamebadilika. Ukristo wetu sisi ni Ukristo wa mazuri, sio Ukristo wa kuangalia kile ambacho unatakiwa kuangalia. Tulijifunza habari ya pendo juzi. Pendo halijiangalii lenyewe. Pendo hujali wengine kuliko kujijali, si ndio maana yake? Kuna muda unaangalia kile ambacho ni kizuri kinachotakiwa kutendewa kwa mtu mwingine, sio hicho. Na mwishoni kwenye mstari wa 25 kwenye kitabu cha Yohana, Biblia inasema uwajalie kuwa na pendo sana, ili wakae ndani ya lile pendo na mimi nikae ndani yao. Kwa nafasi hiyo, kuna mtu amekaa ndani ya Yesu. Ngoja tutafute, tuanze kuangalia namna ilivyo tu kwa nafasi zetu. Mimi nimesema dunia haiponi kwa sababu waombaji hamna. Hamna, bado tuko, bado tunaomba. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia huwezi kukifanya hata kidole moja kuota kucha. Kwa sababu maombi unayoyaomba, unamuomba Mungu, Mungu hawezi kujibu maombi ya upuuzi. Hata siku moja. Ajaye mbele ya kile unachokiangamiza ni adui, sio Mungu. Mungu hawezi kuangamiza kwenye nafasi yako. Kwa namna ambavyo inakuwa, hakuna Mungu hajataka nafsi ya mtu ife, anataka nafsi ziokolewe. Nafikiri tunaelewana. Watu wengine wakaenda mbali sana, wakaniambia kaka Chazi, mbona unatuambia sijui nini na nini? Njoo tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume kinasema nini. Watu wawili, mtu mmoja alikuwa anaitwa Anania, alimdanganya roho. Alikudanganya wewe, alimdanganya roho. Alimdanganya roho wa Mungu. Alipomdanganya roho wa Mungu akaanguka akafa. Biblia inasema aliposikia kuwa amemdanganya Roho Mtakatifu, akafanyaje? Akaanguka akafa. Alikudanganya wewe. Sasa aliyekudanganya wewe unataka naye afe? Hii Mungu wangu. Kuna mambo ni tofauti na kile unachokidhani. Biblia haituruhusu kufanya uangamizi wa yale tunayofanya. Ndio maana nimekwambia pamoja kwamba Yesu aliomba watu walindwe, lakini tumewasoma kina Bartimayo walichemshwa kwenye manini hayo, kina Stefano walipigwa mawe mpaka wakafa, ila walisema kama tunavyosali sisi. Kuna namna unaangalia tofauti. Ndio maana nasema kanisa la leo limehama msingi. Kuna kitu unakiona kinaingia ndani ya watu. Kuna ibada, kuna ile ladha ya ibada ya kweli inakufa, inazaliwa ladha mpya ya adui. Na ni kweli kwamba mimi katika kusoma soma kwangu nilipata mahali fulani pameandikwa kwenye kitabu cha Daniel kwamba mpaka siku ambazo watakatifu wa Mungu watazikwa, zile siku ambazo ule utakatifu wa Mungu utaporwa, ziko siku ambazo ile neema ya Mungu ya kanisa itaondolewa, siku ambazo adui atajenga msingi katikati ya kanisa na kujipa nguvu. Hizo siku maana yake imani na ule upendo wa kweli wa Mungu utafutika. Hizo siku ndio zitakuwa ngumu. Na hii ndio ibada iliyopo leo. Ibada tunazofanya nyingi ni kama za kishetani. Huo ni ukweli kabisa, kasirika usikasirike. Lakini ibada nyingi tunazozifanya Wakristo wengi ni kama za kishetani, zimejaa malengo yetu na mahitaji yetu mengi kuliko kile Mungu anataka akifanye kwetu. Kuna muda tunaangalia ile tunaangalia sisi tukiamini yana faida, lakini sio kile Mungu anaangalia kama kina faida. Ndio maana nimekwambia kina Petro mpaka wanakufa Wanaandika waraka zao kina Paulo, lakini hawakuwahi kuthubutu kusema maneno tunayoyasema leo. Hata mimi nashangaa hizi ibada zimetoka wapi? Haya maombi yametoka wapi? Kumbe watu wanaangalia kwenye movie, kwenye TV. Kuna watu wameibuka tu, wana namna fulani, wamekuwa na nguvu ya kuwafundisha watu kitu nje. Na ni kwa sababu watu wale wamekuwa wavivu, hata Biblia hawasomi. Mnajua mko busy sana eh? Mnasema Biblia mtandaoni. Haya. Hatuna muda wa kutulia na kujifunza maandiko ya Mungu na kujifunza watakatifu wa Mungu zamani waliishije. Hii ndio shida yetu. Yesu hakuwahi kuthubutu kufanya baya kwa mtu. Ndugu yangu anikose mara ngapi? Biblia inasema eti mara 7. Inasema sikuambii mara 7 tu, bali 7 mara 70. Unaweza. Ila kuna mtu anaweza akawa anaandika huko. Kuna jinsi unatamani tu kuona namna fulani ipo. Ndio maana unaona kanisa mara liko hivi, mara limeenda hivi, linalewa lewa, mara limeenda hivi, mara lewa, mara huyu mama kamuuzi huyu, mara na ndakusamea lakini sitasahau. Ish. Matatizo kweli wewe. Sasa ukimsamea mwenzio afu usipomsahau. Na kuna mtu hapa mnaweza mkaombana msamaha hapa yakaisha. Ukimtendea kosa lingine anaweza kukumbushia mpaka yale ya nyuma. Ndio maana majuzi ulinibonda na jiwe. Ndio maana nikakusamea tu bure. Ndio maana juzi ulikomba mboga zangu. Yaani wewe ni mtu wa kukela tu. Kila muda wewe ni wewe. Jamani, sisi tuliomba msamaha ile juzi yakaisha. Kuna namna unaweza ukaangalia hakuna kinachoendelea. Wewe unafikiri hata ukila mimi ukifa mimi nitakulilia. Mimi siwezi kulia. Jamani. Sasa vya kuliliana tena ukifa vinaingiliana wapi tena jamani wapendwa? Mbona haya mambo yanaanza kutuleta kwenye wakati mwingine? Unajua kuna wakati mpaka unaliogopa kanisa sasa thubutu uone. Maana unaweza ukaingia kanisa ukagongwa laana, sio baraka. Hakuna sehemu ya kukimbilia sasa. Hakuna eneo la amani, hakuna eneo la makimbilio. Mji wa Mungu au watu wa Mungu ni watu wa makimbilio, watu ambao wanatakiwa kupendwa na kuangaliwa, watu ambao wanatakiwa kusogelewa kwa urahisi. Na mtu wa Mungu hana limiti, hachagui, hana watu waliochaguliwa tu kumsogelea. Wote wabaya na wema wanatakiwa kumsogelea wote, hatuna mipaka. Kuna wakati mbaya atakosewa huko, atakuja kukulilia wewe mtu mwema. Kuna wakati mtu mwema pia atakimbilia kwako. Yaani hauna mipaka, na mara nyingi mtu wa Mungu hana adui kwa kawaida. No, nimetoka kuwafurusha maadui zangu. Maadui zangu wote warudi nyuma, walioiba suruali na shati. Yaani una maajabu, unaangalia kitu ambacho hakiwezi kukusaidia kwenye nafasi yako. Nimekwambia soma vizuri Biblia uelewe. Pamoja na Yesu kuomba ulinzi, watu wake alioombea ulinzi hawakufa, walikufa. Tena walikufa wengine kwa kuchinjwa, wengine kwa kupigwa, wengine kwa kusingiziwa. Biblia inasema utulinde. Siombi uwaondoe katika ulimwengu huu, bali uwalinde. Baba, atakayewagusa akuguse wewe. Kuna namna Biblia inataka ielezee kitu. Na sio unanielewa vizuri? Yaani kuna namna Mungu anataka umuelewe ili umwabudu. Huwezi kuishi hivyo. Huwezi. Unanielewa? Kuna muda wachawi wanatakiwa wawe sehemu ya nafasi yako. Yaani wawe wanajua huyu ni mtu wa Mungu. Unajua mtu wa Mungu kuna namna huwezi kuogopwa. La, sawa, eh? Lakini katika mambo ya roho ni hatari kuliko unavyojijua. Na hakuna mtu anaweza kukuzuru. Ni kawaida kabisa. Tusichague watu wa kuwatendea wema wala kuwafanyia mazuri. Tuwatendee wote. Unanielewa? Sio mimi, ni agizo la nini? La Biblia limesema. Tena adui yako akikuomba maji, mpe na nini? Na chakula ale. Sema nikaa nimekaa, kaka Chazi akaja adui yangu. Mpaka mnaojua majina, adui yangu akaja akakaa, nikasema nakujua sana. Na mimi nikalianzisha rohoni, Baba ashindwe kile alichoijia, kiferi, Mungu namteketeza. Yuko hapo hapo akifia kwako. Unajua kuna mambo mengine yanaleta mshangao. Unamteketeza mtu kwako. Kaka sasa ukifanyia msala wanakuua hawa. Hivi wewe una Mungu wewe? Unamuelewa Mungu? Unamjua Mungu vizuri? Biblia inaeleza tutakula vya kufisha na hatutakula. Vilivyo na sumu tutakula na hatutadhurika. Tutakanyaga nge na nyoka. Nilikwambia ushawahi kukanyaga nge? Eti ulishawahi kujaribisha tu yale mange yale, unajua yale mascorpion yale makubwa yale. Yanakuwa yanatembea yanafanya fanya hivi, ukaliwekea mguu. Kuna namna Biblia inaelezea habari ya ukweli, iko siri kwa mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu haogopi kuuawa hata siku hiyo. Haogopi na hana hatari.
Na uchawi wala mambo ya mwili wala mambo ya kawaida hayamuui. Ndio maana siku nilikwambia final touch, mtu wa Mungu anauawa na mazingira ya mawe ama mapigo ya mwili, nje na hapo hamna. Huyo ni mtu aliyefuzu kwenye eneo. Ndio maana hata Yesu hakuuawa na uchawi, hata kina Petro hawakuuawa na uchawi, hawakuwa na, waliuawa na watu. Kuna namna adui hawezi kukupiga rohoni hata siku moja. Mbona nyewe mnagongwa? Una Mungu? Huna. Yaani jipe tu jibu, huna. Ah, kaka Chazi ananikela katika mahubiri yake, nikukele, lakini ujue kwenye nafasi yako lazima ujue kwamba kuna mambo ambayo Mungu anataka uyaone tu kwenye mfumo wako. Naelewa? Yaani kuna mambo, kuna watu mpaka tumeshajiwekea majina ya maadui, tumejibandikia kabisa ndani. Sawa? Kaka, nilikuwa nimelala, adui yangu akatoa hii na kofia. Kaza kutembea, nikasema ngoja. Leo atoki. Yaani nyie wote mnatumia roho hiyo. Amjuani tu kama chemba yenu ni moja, ila mnatokea sehemu hiyo. Wote nyie ni waibilisi wote. Sema Mungu wangu, mbona mimi nimetumia Yesu? Kwani Biblia inasema nini? Watatumia jina la Kristo. Makristo wengi watakuja nyuma yangu na watafanya miujiza na ishara nyingi, lakini si mimi. Nafikiri unaelewa vizuri hapo. Nifuatilie. Biblia inaeleza siku za mwisho ni siku za hatari sana, maana upendo wa kweli utapoa. Hilo ni moja. Na Mungu ni pendo. Pendo likipoa inakuja nini? Hasira. Hasira ni nani? Shetani, sio Mungu. Mungu ni pendo. Roho njema ni Mungu na roho mbaya kivyo vyote ni shetani. Anayekusaidia kuua ni nani? Mungu haui. Mungu anaokoa. Anauisha kile ambacho tayari kinatakiwa kufa kiishi. Lengo la Mungu ni kukomboa. Ndio maana aliwasaidia hata yule mama mjane, alimsaidia kwa nafasi yake na kwa upendo wake. Wewe unaangalia nini ndani? Kuna namna tunatembea, nimesema tumetembea na maadui. Kuna namna unaangaliwa tofauti na jinsi unavyoangaliwa. Biblia inasema muwe na kiasi, msiache watu wakawachezea mpaka wakawazoea. Kukuchezea mtu wa Mungu ni kawaida kabisa. Lakini ninakiri kitu kimoja mimi. Mtu wa Mungu hadhuriki na kitu chochote cha duniani, hadhuriki. Ndio maana wale hata wakuogopa. Uliwahi kusikia labda Petro ameketi anasema Baba, uniepushe na hiki kifo. Petro au Paulo anasema uniepushe. Kuna watu wanasema wana saba walitabiri habari ya jambo litakalokwenda kumpata Paulo katika nchi au ndani ya Yerusalemu. Wakasema tunamuona mtu wa mkanda huu ataenda kufanywa hivi, atavingwa vingwa, ataviringwa vilingwa, atasumbuliwa sumbuliwa na hatimaye atauawa. Paulo akasema, je, mnanitisha? Siachi kwenda, na kwenda huko huko na wala siogopi. Tuangalie sasa sisi. Yaani kuna kitu mimi mwenyewe nimeshangaa sana, nimebaki nakiangalia. Kuna watu walimuuliza Yesu, tufundishe kuomba. Tufundishe. Na namna ya sala zote nimejaribu kufuatilia aina ya sala. Sijaona aina hata ya sala hiyo tunayofanya sisi umo. Na aina yoyote ya mtu wa Mungu ambaye alishawahi kufanya sala kama zetu hayupo. Danieli alijua kwamba kuna uharibifu mkubwa uliofanyika kwenye taifa la Israeli. Na waliofanya ule ubaya wa wao kuwa pale ni watu waliomkosea Mungu. Alichokifanya Danieli, aliinama akaponda moyo, akaanza kuombea rehema. Tunafanyaga hivyo? Mtaa wako ushawahi kusimama ukauombea rehema? Yaani umeketi tu ukasema sasa Mungu, kulingana na machafuko, sifa ya mtaa wangu, mambo yanayoendelea, hebu tubadili moyo. Tutengeneze Mungu, siku moja sisi tuwe kwenye eneo. Hebu angalia, hebu pata wivu kwa habari ya wale unaowaona. Tunasemaje? Angamiza. Angamiza, piga. Piga baba, piga kwenye kona. Baba, piga katika kofia. Yaani kuna jinsi unatembea nje na mstari wa kile Mungu anataka. Kwani adui yako akifa, wewe unapata furaha gani? Anazaliwa mpya, unaunga naye. Tokea mmeanza kuua hao adui zenu, wameisha? Hawaishi, si ndio? Wanazaliwa. Anakufa George, anazaliwa Monica. Kutoka Monica anazaliwa Christopher. Yaani wanazaliwa tu, wanazaliwa. Kuna mtu alienda kumfuata mwenye haki akamkata sikio. Alafu Yesu akalichukua ile sikio akamuungani. Yaani wanasema Petro alimfuata jamaa aliyekwenda kumzuru Yesu akamkata sikio. Alafu Yesu akalichukua lile sikio akalirudisha kwa yule aliyekatwa sikio, huku akijua huyu jamaa ni mbaya. Unaweza adui yako akikuomba maji, mpe na chakula ale, sio mimi. Sema yeye Wewe kaka, hichi unachokizungumza ni mtego mkubwa sana, unaweza ukatufanya tukauawa. Mnaogopa kuuawa eh? Kuuawa ni jambo la kawaida kwenye maisha, ila umejiandaaje? Maana mtu aliyejiandaa haogopi kuuawa bwana. Hivi ni vitu vya kawaida kabisa kwenye maisha. Na Ukristo wa kweli ni ibada. Ndio nimekwambia Mkristo sio adui. Mkristo ni mtu mwema, ni mtu safi. Mkristo ni rafiki, sio adui. Popote alipo Mkristo wa kweli kabisa ni rafiki na watu wote, sio adui. Hajajichagulia kamtaka kuwa anaishi, wala hajajiteulia watu ambao wanaona ni rafiki. Kila mtu kwake ni rafiki. Unajua kaka, alikuja majuzi akaniomba unga. Alivyoniomba unga nikampa, nikakuta kilindo changu chote. Sasa nimeshasema nimemtega aje achukue tena. Tunaangalia haya mambo hapa. Ukiona unabebewa kitu na chuma ulete, huna Mungu. Ukiona kuna jambo unalifanya lolote halikai sawa, huna Mungu. Kuna mambo Mungu hayataki yaende unavyotakiwa yaende. Unatembeaje na hela zinapungua? Eh? Sema, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kweli kuna mtu kasonsomola hela zako zote. Ui. Sema ngoja nimkemee. Mnatoka mtaa mmoja ila hamjajua tu kama baba yenu ni mmoja. Mnatumika sehemu moja. Maana kazi ya shetani ni kutuchonganisha na kutufanya tufarakane, lakini tufe katika uovu na uadui. Basi ndio maana tunasema viko vitu ambavyo lazima viwepo. Kuna mtu anahitaji amani, badala ajaziwe amani unamjazia chuki. Huo ndio wakati mtu anatakiwa kujua tofauti ya wale alionao na wale wanaoitwa watu wa Mungu. Sio kwamba amekutwa na tatizo basi watu wa Mungu wanakuwa kama watu wa duniani na wa duniani wanakuwa kama watu wa duniani vile vile. Maanake hakuna tofauti ya chochote. Na ndio maana nimesema ziko ole nyingi katikati ya kanisa, na watu wameingia wamejikuta wamepigwa laana, sio kwa sababu Mungu ametaka kuwalaani, watu wametaka kuwalaani. Ukiingia mbele za Mungu lazima unyooke. Sisi humu hatuna utani. Ukituletea za kuleta tunakugonga. Utupishe sisi tuendelee mbinguni. Usituzuilie njia. Sisi tunakuzuilia njia wewe, au njia ulijizuilia mwenyewe? Njia unajizuilia wewe na shetani uliyemtaka. Lakini sio kwa habari ya Mungu, maana neema ya Mungu ipo. Makwazo na vita havikosi, vipo. Na Mungu anajua namna ya kudhibiti hivi vitu. Ndio maana siku ile nimesema hata kwa habari ya nafasi ya sala, Biblia inasema msilaani. Kwenye hiyo Mathayo 7 pale. Inaendelea 6 inazungumzia habari ya nafasi hii. Tumeona namna Mungu anasema kwa habari ya nafasi ya mambo haya. Huyu ametoka kuambiwa namna tu ya kusali. Utusamehe makosa yetu kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako. Tena kuna mahali anasema utupe leo riziki zetu, utupe leo riziki zetu. Kwa maana Mungu anajua mahitaji yetu ya kila siku kwa kila mtu. Tunafanya hivi? Hamna wewe. Kuna mambo mengine unaona 7, sura ya 7 ile Mathayo sura ya 7 pale pale inaunganisha kusema usilaani, usihukumu, usije ukafanyaje ukahukumiwa. Kwa kipimo kile kile mnachowapimia wenzenu, kwa kipimo hicho hicho mtapimiwa. Baba, nashambulia, nashambulia, nashambulia. Subiri muda wako wa kushambuliwa unakuja. Kwa hiyo kwa kipimo kile kile tunachowapimia wengine, kwa kipimo hicho hicho tunapimiwa. Kile usichopenda kutendewa na wengine usikitende na usiwatendee wengine, kwa sababu hata wewe ni mwanadamu pia unakosea. Kuna muda pia na wewe ni mwanadamu utakosea. Pale tutakapojua na wewe umekosea, tukufanye kama ulivyotufanya sisi. Tukufanye? Ah, unajua mimi nina moyo wa nyama. Baba, mimi ni mwanadamu. Yule ni mnyama. Ah, yule nguruwe. Yule mzibua jana nguruwe. Mimi Mungu, mimi ni mwanadamu tu nakosea. Ah, sasa unajua ni mwanadamu, kwa nini unawapiga wengine wanaokukosea? Jamani, hiki ni kitu ambacho tayari kipo. Sala yako. Kuna sala zinakuwa fupi tu. Zina kitu. Biblia inasema msiwe kama wale wanafiki wanaoweka na kufunga vitu wakisema kwa sala ndefu ili kuonekana wanakubalika na Mungu. Maana ajibue maombi ni Mungu. Unanielewa? Eh? Ndio maana kuna muda unaweza ukalia mpaka ukagalagala, wala Mungu hana mpango na wewe. Sawa? Hii nimekutana na kesi majuzi, kuna mtu alikuwa ananisimulia hiki kisa.
Walienda watu pale wakawa wanalia, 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 wanamwombea mama mmoja alikuwa mjamzito. Wanalia, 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 wanalia. Mmoja akajikuta anaanza kugaragara, akaanza kutabiri, utazaa mtoto mmoja wa ajabu sana, mtoto ambaye yule mama akaanza kuogopa, mtoto wa ajabu tena huyu, maana kuna ajabu mbili, kuna ajabu za kipepo na ajabu za kimungu. Sasa haujajua ni wa ajabu namna gani. Tena atakuwa mtoto wa kiume, ataitikisa dunia, nchi itapata taharuki kwa ajili yake. Yule mama siku zikafika, akazaa mtoto wa kike. Unajua kuna vitu viko kuja kumfuatilia sana, hata yeye hanaga mtoto wa kiume. Ndio maana yaani kuna jambo nalisema rohoni kama la Mungu, lakini sio la Mungu. Roho Mtakatifu hawezi kukosea hata siku hiyo. Hakuna mtu amejazwa Roho Mtakatifu ndani akaomba kitu ambacho hakiko, haijawahi kutokea. Tukiwaambia roho hamna, nakasirika. Ah, hauna mwenyewe. Sawa, mi sina, mi sikatai sina. Sawa, na we hauna, amini naye. Kuna namna unaona tu tofauti, kuna jinsi unaona shida. Oh, akanipiga kombora kwanza, nikasikia kusisimka, nikasikia kusisimka, nikasema Baba, itoke nguvu, itoke, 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 toka, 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 toka. Nikakaa sawa. Hey, shambulia, shambulia. Yaani unapigwaje na makombora? Tutakanyaga vya sumu au tutakula vyenye kuzuru na hatutazurika. Ni kweli kabisa, kuna watu wanataka kukupima imani yako waone kama na wewe ni wa Mungu. Ndio maana siku ile nilikuwa nawaambia, nyewe mnaoomba, mkiwa mnaomba watu wanawasikia. Sawa? Na wakifika kule kuna watu washanunua makombola huko kuzimu, hawana pa kujaribishia. Wanasema mimi nataka mtu mwenye kajoto joto bana. Yule wakipiga tena zama. Tafuta mtu ambaye kidogo ana uwezo wa kuomba. Kumbe na yule aliyekuwa anaomba na yeye alikuwa amejifungia tu maiki, hana lolote. Piga limezama. Mwombaji kaanguka. Tumemkuta amekata moto yuko. Sasa nini sasa? Hawezi hata kusema. Ni nini sasa? Kuna watu wamejaribu, wamepima tu waone, na ukipona hiyo siku ukipona watakukoma. Yaani siku nikipona tu nikirudi kwenye ahueni yangu. Mnaishi kwa mashaka sana. Unajua sijawahi kuona namna ya maisha tunayoishi sisi. Ni maisha fulani ambayo ukiangalia ndani unagundua kabisa yana shida fulani katikati. Hiki ndio kitu ambacho kimetupata. Kuna muda unaweza ukamwombea mtu ukiwa mbali tu na akapona. Unaelewa? Kuna muda unaweza ukawa uko busy sana na matunda yako. Mungu akakwambia tumpe mkono wako atapata nafuu. Endelea na kazi zako maana kuna mteja anakusubiria sehemu. Umeelewa? Lakini kuna wakushusha bafu. Alafu Mungu atakuja kulinunua. Lote atalinunua kwa dakika moja. Alafu kuna yule Mungu anakuambia a, hii inabidi utembeze mapema tu kwa kusikiliza roho. Na kweli kwa mkono wako tu unaenda umempa mkono, ukirudi na anakuambia kuanzia pale ambapo ulinipa mkono nikaanza kusikia ile homa inaniacha mpaka saizi ni mzima wa ndi. Au utasema jina la Bwana libarikiwe. Watakuja wengi nyuma yangu kwa jina langu, watafanya mengi lakini si kwangu. Jihadharini na hao, na wataweza kujaribu kuangusha wengi, na watakatifu baadhi yao wataanguka. Si kila asemaye kwa jina la Bwana ni wa Bwana, sio kweli. Si kila anenaye kwa jina la Kristo ni wa Kristo, bali yule awezaye kuyatenda mapenzi ya Kristo, huyo ndio wa Kristo. Na kazi ni kusimama na kuyatenda matendo ya Kristo, kwa sababu kuna wakati matendo ya Kristo hayaangalii tamaa zako, kinga yako, wala ulinzi wako. Hayaangalii yale unayoyapenda tu, yanaangalia yale ambayo ni mazuri. Kama Biblia inavyosema, pendo halijivuni, haliyataki mambo yake yenyewe, wala halijishughulishi na kujichosha kwa ajili ya vya kwake tu, bali kwa wengine. Ndiyo maana kwenye hiyo sura ya 20, sura ya ngapi? Sura ya 17 Yohana, Biblia inasema uwajalie kuwa na pendo zaidi ndani yao na mimi nikae ndani yao. Maana yake bila pendo la Mungu kukaa ndani, Mungu hakai. Yaani Kristo huingia mahali palipo na pendo ndipo anapojaa. Tunaangaliana hapa eh? Sema, hii huyu jamaa mbona anavuruga misingi ya watu? Navuruga tu. Kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo unavitembelea ambavyo haviwezi kukufanya ukae kwenye nafasi yako. Yesu aliwaambia wale watu baada ya kuwa wamemsogelea, akasema msiseme nyinyi ni uzao wa Ibrahimu. Akasema sisi baba yetu ni Ibrahim, maana Ibrahim ndiyo aliyetuzaa sisi. Yesu akasema Ibrahim sio baba yenu kabisa, na mimi naona kabisa sio baba yenu ni Ibilisi. Wakaokota mawe, yani Ibilisi anaokota jiwe. Wangekuwa watu wa Mungu wangenyenyekea wakasema hii kweli Haya, ila kuonyesha kwani ni wa Ibilisi, wakaokota mawe wamshughulikie Yesu. Baba yetu ni Ibrahim, unatuambia Ibilisi. Ni nani ambaye anampenda Ibilisi hata kama anamtumikia? Humpendi hata kama huko huko huko. Na hiyo ni kawaida. Na ukiona mtu ana nafasi fulani kwenye maisha, tushaye kusikia mwenye hela anajidai. Mwenye hela, wako watu wana pesa ndefu. Utakuta chini amepiga marapa afu anapeleka kwa fundi. Sawa? Sio ya kawaida tu. Na pale pengine afu kuna watu wana jelo tu, wameazima nguo na perfume kali. Unaelewa? Yaani tofauti. Usafi uficha umaskini. Unaficha lakini umaskini unabaki pale pale. Alafu kuna mtu hana stress. Ni kawaida. Yaani kwake utakuta asema, yule kuku mlimpika jana, mwageni, mimi si kuku wa kuchacha. Kuna mtu hapa hata akinunua mayai ya kibonda, tuna tuma nini, tumabaki twa mayai, anatutupa asubuhi ili wamuone, atutupi usiku. Ili watu waone tu alikula mayai jana. Wakati kuna watu mayai, yani wana kuku wa kutaga mayai. Unajua kuna vitu vingine ni tofauti kwenye nafasi zetu. Na ukimwona mtu aliye na imani huwa hajidai. Mwenye imani yuko kimya, anajua anachokifanya. Na ukiona mtu kimbelembele, kimbelembele, unajua kuna mtu kimbelembele, unajua kabisa hapa kuna shida. Uwapige wote ambao hawakutafuti Mungu, wenye dhambi huwaachia wazima. Shida ipo. Sasa Mungu akiachia wazima, kuna mambo gani tutapataje kujua kama hawa ni wa Mungu? Maana waliopo kwako ni kama mtego tu. Sawa? Mimi najua haya mambo yapo. Na kuna mtu mmoja, mwombaji mmoja alikuwa ananiambia, nawachukia watu wenye dhambi, mimi nawachukia hata ungekufa leo wote. Lakini na mimi nikabaki na mshangaa, nikamwambia sawa, tuombee tuache dhambi maana kuna mazingira ni magumu kwa mtu kustahimili. Unaelewa? Ndugu yako akikukosa muonye, akikukosa tena muonye tena, akikukosa muonye, afu unamsamehe. Usitunze msiba na ubaya aliyokutendea mtu, kwa sababu yawezekana ilikuwa ni moja ya daraja la wewe kuvuka katika lile. Uwe na sala zenye amani zitakazokupa furaha na upendo ndani. Usiwe na sala ambayo hata mimi nikiisikia najua kabisa ni bomu. Kuna mambo unayasikia unaona kabisa yanitishio, yana shida. Tuombeane. Baba, ndugu yangu huwa hawi hivi, kuna shida ndani, msaidie. Walio na upendo ndio wanaojaliwa upendo. Naelewa eh? Walio na amani ndio wanaojaliwa. Usizani kwamba mbinguni unaenda wewe tu. Mbingu Mungu hajaandika hii ni ya fulani tu. Mbingu ni ya yule anayemtafuta Mungu tu. Ndio maana nasema ni kweli kwamba wenye sifa wanazo sifa, na kuna watu wametoka kwenye namna fulani ya maisha, lakini ukiangalia unaona kabisa walivyo na huruma. Nilikutana na kisa kimoja cha mkuu mmoja wa serikali. Ni mtu mmoja aliye na cheo kikubwa sana, alipita mahali fulani, sasa akakuta kuna vurugu fulani, yani kuna kama sitofahamu pale, watu wakawa wanamsumbua sumbua, hey, nani nitupishe, kaa huko. Ila ni mtu aliye na nguvu sana, ambaye hata baadhi ya watu wakitokea wanamuogopa, wakubwa tu wa nchi, kuna wengine wakimwangalia wanamuogopa. Alafu kuna kalungu yeye mmoja, yani wamejikusanya tu, ila yule baba kwa heshima aliwapisha. Ungekuwa wewe kwenu hakuna hata mtendaji, ungekuwa wewe kwanza, mtanitambua kwanza. Yaani kuna watu cheo au sifa sio sehemu yao, wanapenda kunyenyekea kuliko kunyenyekewa. Naelewa? Kama hujapiga magoti hapo sikusamee. Piga magoti ugalegale ndio nikusamee. Sasa ukikutana na mtu mwenye kiburi asema jana mnaenda magoti sipigi. Ala. Kupigie magoti wewe. Yaani kuna jinsi unaona iko shida katikati ya yule ambaye tayari yuko. Kuna watu wamepinda huko. Akija kukuomba msamaha kwanza ya pili. Nimechagua wala jehanamu. Ala. Kwani wewe utaenda mbinguni? Yaani kuna jinsi tu, kuna jinsi na atakuwa ni mbaya wako siku zote. Kuna namna moyo wa huruma unakaa na huruma tu jamani. Yaani kama una chembe ya roho mbaya ndani, uwezo wa kupokea majibu ya maombi yako ni mdogo sana, kwa sababu majibu ya maombi yanahitaji kuwa na roho safi ndani. Sawa, ili tupige hatua fulani Tuone maisha fulani ya ushindi, lazima tujifunze kwanza kuwa na roho njema. Vithamini vya mwenzako, mpende mwenzako. Tulisema kanisa kama kanisa tukiwa tupendane. Tuanze kwanza sisi kwa sisi na kushindana na changamoto ambazo ziko ndani yetu, kwa sababu kuna vitu Mungu anavileta, sio kwamba hajaviona, si sawa? Na kuna watu muda mwingine Mungu tunamwomba kabisa, usituletee watu fulani, katuletea hao hao, tunawaondoa. Hatuwezi. Tunatakiwa tushindane kuhakikisha tunatenda wema hata kwa nafasi zao, na huu ndio ukweli wa nafasi. Kwa maana kama Mungu angekuwa anajua hakuna sababu ya kuwaleta watu hao, asingewaleta kabisa. Kuna sababu. Yeye ndio aliyemwingiza Yuda katikati ya wanafunzi 12. Kwani hakumjua? Lakini kwa nini amwingize msaliti katikati ya watu wema? Na katika yale yaliyotokea hapakuwa na mtu hata mmoja aliyewahi kumtendea Yuda vibaya wala aliyemchukia. Pendo lako liko mahali pa nafasi yako mwenyewe. Neema ya maombi yako yatakuja kupitia kile unachokiomba. Biblia inasema kuna wakati kina Petro waliingia kuomba baada ya ghasia katika ule mji, wakamwambia Mungu hasira ya nchi na dunia. Biblia inasema walipokuwa wamejifungia wakiomba, tetemeko likapita, nao wakajazwa nguvu, wakatoka wakimhubiri Mungu kwa nguvu na ujasiri. Soma vizuri jamani, Matendo ya Mitume. Kuna mambo ambayo ni ya kwetu tu yawepo, na hivi tunajua fire fire, yani kila sehemu fire. Baba piga fire kwenye mahindi fire, yeah. Kwa hiyo unakuja kujikuta hadi vyakula tunakula maharage yalishapigwa fire, unaugua fire. Maana kila mmoja ana namna yake, na dunia ina mambo mengi. Mwingine kamwagia mafuta, mwingine kamwagia maji, na biashara hatuwezi kuacha kufanya wala hatuwezi kuacha kununua, si sawa? Eh, unanunua maharage yameshawekewa, yamenyunyiziwa mafuta, na hauna Mungu, na wewe ni wa huko huko, ila tu mjuani, baba yenu ni mmoja, ila mjuani tu ukoo ni mmoja, tulitofautiana tu kwa namna, lakini sisi ukoo mmoja. Iko shida katikati, na ndio maana nasema lazima ujitambue, lazima uwe tofauti. Biblia inasema watakuja makristo wengi watakaofanya ishara na maajabu, na wengi watakuja kwa jina langu wakisema wao ni wangu, wakifanya ishara na maajabu, na wataamini siku za mwisho wanakwenda mbinguni. Biblia inasema siku hizo watashangaa nikiwapita, na watasema mbona tulitoa pepo kwa jina langu? Biblia inasema nini? Atasema tokeni kwangu, siwajui. Sasa fanya hayo unayofanya, wewe piga fire alafu uone, maana Mungu ni wa rehema na upendo. Usiangalie ukubwa wa kosa unalotendewa, angalia neema uliyoibeba ndani ya moyo wako. Usiangalie kinachokupata na kukusibu na kukupiga, angalia kile ulicho nacho ndani. Ndio maana watu walipenda kutunza walivyo navyo, kwa sababu aliamini silaha ya mtu wa Mungu ni upendo. Pale anapotenda doa lolote la uharibifu huingia katika lawama na makosa. Kwa hiyo hawakuwa na sehemu ya kushtakiwa wala kulaumiwa, ijapokuwa walitendwa ubaya kwa 100%, hawakuwahi kulipa kibaya. Paulo alipigwa mpaka wale wenyeji wale nchi wakajua wamemuua, wakamburuta wakamtupa nje ya mipaka ya ule mji usiku. Asubuhi yake ile usiku, muda wa saa ngapi? Malaika wa Mungu akamtokea Paulo akamwamsha, akamwambia nenda kwenye mji wa mbele ukafanye kama ulivyofanya hapa. Paulo akainuka kwa roho ya upole na upendo, pasipo kisasi wala uadui, akamshukuru Mungu akaenda mbele. Ungekuwa wewe, piga faya hicho kijiji, gonga faya. Unajua hii roho ulionayo hata Petro mwanzoni alikuwa nayo. Unaelewa eh? Anasema Mungu kale kijiji ambako tumekaendea kale akashindwa kukupokea, tukapiga moto. Yesu akageuka akamwangalia Petro. Petro alikuwa hapendi mara mbili. Yaani kijiji umekiendea kwa rehema, akikuangalia piga moto. Biblia inasema Yesu akageuka akamkemea Petro kwa yale maneno. Unajua watu walikuwa wanamjua Yesu, Petro anamjua Yesu kwamba ni mtu mmoja wa ajabu ambaye akienda popote hataki kukataliwa. Afu amemkataa. Gonga fire. Bali sema hata mtu wako mmoja. Mungu anamwambia Petro, mimi nimekuja kuokoa, sio kuangamiza. Kuna watu wamepewa kazi ya kuangamiza, sio kuokoa. Tayari wao wamepewa nguvu ya kufanya uangamizi, yani hawataki masiara. Baba, mtu akikufanya kosa mara moja usimwache, mara mbili, mara tatu, baba mfagie.
Oh Yesu Kristo. Mwingine akasema, Baba, mimi ningekuwa kwenye nafasi yako, kila mtu akitenda dhambi namvunja mguu, akirudi anamvunja wa pili, watatu namvunja masikio. Kuna mtu mwingine anasema, mimi ningekuwa Mungu, utake usitake ungeacha dhambi. Kuna mambo mengi duniani, lakini kuna jinsi Mungu anajisikia unavyoishi hivi. Lazima tuzibaini mbegu njema na mbegu mbaya, lazima, ila zote ni mbegu. Unajua hata mahindi, kuna mahindi dume, kuna karanga, karanga dume. Ukiipanda haizai kabisa, uking'oa chini unaikuta haina kitu. Walimaji wa karanga watakuwa wananifahamu. Kuna makaranga fulani hivi ukiling'oa unakuta chini halijaweka, lina tudude dogo dogo, hana hata moja, unajua eh? Na ukilima sana karanga unayakalili, unajua kabisa kwamba hili ila na lenyewe ni karanga. Tofauti ni kwamba Mungu anataka kubaini mbegu njema na mbegu mbaya. Na tukijiangalia kanisa kama wote ni mbegu mbaya, kwenye nafasi yetu kuna vitu vidogo vidogo sana vilivyopungua, lakini Mungu anataka nini kwenye nafasi zetu? Eti kanisa, usiwe na wadui na mtu, usiwe na hasira wala kisasi. Jifunze kwa mtu mwema kwa nafasi yako kwenye eneo lako. Pambana na kupigana na hali inayokukabili kwenye maisha ulionayo. Usiongozwe na hisia binafsi kufanya maombi. Ongozwa na Roho wa Mungu kufanya maombi. Usiongozwe na matamanio na dhiki na shida na machungu ulionayo kufanya huduma. Ongozwa na Roho wa Mungu kufanya huduma. Kesha ukiomba, fanya ibada yenye kufaa sana machoni pako, sio ambaye itakuwa sehemu nafasi yako tu, bali sehemu ya faida mbele za Bwana. Usiwe adui wa watu, uwe rafiki wa watu. Wao ni adui wa Ibilisi tu, sio adui wa watu. Lazima uwe rafiki wa watu vyovyote itakavyokuwa, kwa sababu uchawi wa mwenye uchawi hauwezi kukuzuru wewe. Unanielewa? Ni kweli mtaa wenu mlipojenga pana wachawi wote, inawezekana ni wachawi, lakini wachawi wanaweza kumbaini mtu wa Mungu. Kuna wakati kilio chao na wenyewe ni kumbadili mtu wa Mungu kuwa mchawi. Wao walikuloga wewe, wewe ukawapiga kombola, wewe umewafanyaje? Sema mimi ni kombola, ila na wewe umewaloga. Uchawi kwa uchawi. Mimi nilikuwa nafikiri mtu angetembelewa na wachawi angefanya rehema, kwamba baba huyu baba au mama aliyeingia ndani ya malango yangu kwa ajili ya kuanga na kuomba mbele zako msamehe, na yeye anasikia yuko momo mpaka anaweza kufanya Roho wako Mtakatifu amtembelee kwa huruma zako, kwa maana ajue anachokifanya sio sehemu. Huyu mtu hata kama ana vibora vyake vya kukuangia, kwanza anaviweka chini, anasikiza sala ili umalize sala ndio akuloge. Kuna muda hawezi kufanya mashambulizi na wewe akiwa anasikia liko pendo ndani. Unajua adui anajaa ghadhabu akijua na wewe ni adui. Unaelewa vizuri? Lakini akijua wewe ni rafiki hawezi kujaa uadui. Kuna kitu atakiweka pembeni. Baba uwasamehe. Ndivyo ambavyo inakuwa kwa watu wa Mungu. Msamehe, rehemu. Mungu angesema kwa kweli, hapa nina mtu wangu, nina mtoto na roho yangu, yaani atamani kuangamiza hadi huyu mbaya wake. Kweli Mungu anapendezwa, lakini hapa wewe wewe wewe, hata wachawi wanasemaga jichanganye. We jichanganye, ingia kwenye 18 za mtu yule baba ana moto. Kumbe hawajui moto unaotumia na wenyewe unatoka kule kule. Maana Mungu anataka moto wa hivyo. Kuna tofauti tu kwenye nafasi. Unajua Roho Mtakatifu akashusha moto, nyumba ya mchawi ikaungua. Mpaka wanabaki wanaosha hivi, Roho Mtakatifu nyewe mnamjua au mnamsikia? Kwa mambo ya kawaida kuna kitu kimepelea sana kwenye maisha ya kawaida, na ndio maana tunahitaji rehema na neema, kwamba tuketi chini tumuombe Mungu msamaha. Mungu anataka tukae na amani, kwamba Baba, katika jina lako mmoja takatifu msamehe. Sawa, piga magoti chini. Baba, wachawi wa mtaa wetu, Mungu naomba rehema kwa ajili yao. Hebu tengeneza msamaha, hebu wakumbuke, hebu wakute. Kuna namna hata mimi nilikuwa natamani kuona fadhila, alafu ulie, usiombe kinafiki, maana kuna ile anasema hii naomba tu kwa sababu ni agizo, lakini rohoni haipo. Omba ukimaanisha ndani, utaona majibu pale pale. Utaona unafungua tu mlango, umeweza sala yako, mchawi huyo, naomba chumvi kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Hii chumvi naitoa, lakini akiwa na ubaya ikamkabe, ikamkabe, imkabe.
Mara mchawi si ameota maombi, ametupa chumvi. Ametupa chumvi awe ya kukabwa tena. Yaani kuna jinsi unaona kabisa tofauti. Alitamani kuona rehema apate hata kahewa, maana na kule kule aliko ni shida. Unadhani wanawanga wanaona la wewe kuwanga bila shati usiku nafikiri kazi ndogo. Wewe unatembea bila nguo unawanga. Usiku kucha haujavaa, si tunavaga makoti mchana. Je, wao ni raha ile unaona. Kuna shida katikati. Na usifikiri tu wanakuwa makomando hata wasikii baridi. Baridi iko pale pale. Baridi inapenya, rohoni na mwilini inapenya. Ndio tofauti ya nafasi zetu. Kwenye mfumo jamani, maisha Mungu anatutaka tukae kwenye neema. Unaelewa? Usiwe na kisasi na watu, ishi kwa upendo. Kila wakati umekuwa na tahadhari, unatembea unaishi kwa mipaka, unaishi kwa nafasi fulani kwa tahadhari. Haya mambo yamekuwa mengi sana kwa nafasi zetu, mengi sana, mengi kwa nafasi kubwa. Nilitembea na mtu mmoja aliyekuwa ameokoka na miaka kama 3. Tumefika sehemu fulani kwenye barabara, kabla sijavuka sema kaka kaka kaka, subiri kwanza. Mimi nikafikiri ameona nyoka. Subiri kwanza. Roho ananionyesha kwenye barabara kuna vitu vimetegwa. Nikamwambia sawa, vimetegwa. Kwani wamenitega mimi? Wametega kwa kila anayepita kwenye barabara, hata vikwani, kwa sababu mimi na vikwani. Unajua kuna mambo mengine ni kawaida sana. Kaka, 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 wengine walikufa kwa kushindwa kusikiliza manabii. Wewe una miaka hiyo 3 kwenye wokovu. Unaelewa? Neema ya Mungu ikutangulie kujua neema yake na nguvu yake, sio hatari na uoga. Unaelewa? Mungu hataki kutufahamisha uoga, anataka kutufahamisha nguvu. Sio kama tunaelewana? Watu wajue jinsi alivyo na nguvu, alivyo na uwezo. Na kila mtegemeaye Mungu haogopi. Unajua Mungu sio kama ni hatari au Mungu ni adui, sio adui na a. Ndio maana kuna wakati unaweza ukapita mahali pale penye giza nene, ile giza likakufunika tu kwa sekunde moja likakuacha. Maana haliwezi kukudhuru. Tukiwa tunaingia kwa uoga na kufanya kila kitu kwa uoga, maana kila sisi ni waoga. Hatuna uhakika na Mungu tunayemwabudu na kumtumikia. Unanielewa vizuri? Kuna hatari katikati yako. Na Mungu wako ndio top wa kila kitu. Si unaelewa? Mungu yuko juu ya miungu, juu ya falme, juu ya mamlaka. Acha uoga. Kuna mahali kutetemeka kwa roho kupo tu, lakini kuna jinsi mtu anatakiwa ajifunze kumwamini Mungu wake. Unanielewa? Elia wakati ametoka kupigana vita na Yezebeli, alikimbia akaingia mlima nini? Mlima Karmeli, eh? Akaketi pale. Kisa cha kwanza ama kilio cha kwanza alichomlilia Mungu ni kwamba Yezebeli amewaua manabii wa Mungu na hajaachia hata mmoja katika nchi. Mungu akamwambiaje? Kuna watu wangapi pale? 70, eh? Ambao hawatapiga goti kabisa kwa Yezebeli tena arudi. Hatari aliyokuwa anaikimbia Mungu akamwambia airudie. Unaelewa? Ni mambo ya kawaida sana. Kaka, kaka, kuna kitu kinatembea juu ya dari. Acha kitembee, je kama ni mjusi. Oh, tena naona wametua mashariki. Naona mtatutaabisha bure jamani, mimi nimechoka. Kaka ombea mashariki, na wewe dada ombea kaskazini, wewe ombea kusini, mimi nakamata magharibi. Tunaanza kudili na usumbufu wa mambo mengi. Haya yakihamia katikati. Maana na yenyewe sio kwamba hayana akili. Msifikiri mna baada manona pale au sijui senene. Vile ni viumbe vyenye akili vimehamia katikati. Oh, tuvikamate, weka cheni, shika mnyororo, tutakesha tunaomba. Tena maombi ambayo hayana maana kabisa. Tuketi tukijua Mungu anataka nini kwenye nafasi zetu. Wakristo, imani ni jambo linalokaa rohoni. Mtu wa Mungu hana vita, hana adui. Elewa hiyo kitu eh? Naomba uelewe hiki ninachokuambia leo. Mtu wa Mungu hana adui. Watu wote kwake ni rafiki. Uadui wetu ni juu ya falme na mamlaka za rohoni, sio watu. Unaelewa? Waache watu wafanye wanachotaka kufanya, maana Mungu amewaruhusu kufanya, ila waombe msamaha, usisahau. Kuna siku natakiwa wakae mahali pa nafasi yako. Ndio maana Paulo ndio aliwekewa habari ya mavazi ya Stefano wakati wanampiga mawe, baadaye akawa chombo cha Bwana. Biblia inasema huyu ni mtu atakayeteseka kwa ajili ya jina langu. Kamaliza kesi. Lakini sisi tulivyokuwa tunamwangalia, alikuwa anawafuata watu wa Mungu anawaua. Wakati yuko shetani, Alikuwa anawaua. Alipotoka kwa shetani akajikuta amekaa kwenye mstari. Ni mtu mmoja ambaye maandiko yake hata ukiyasoma unasikia jamaa alikuwa anaelewa. Na nimesikia baadhi ya watafiti fulani fulani wa makanisa fulani fulani na maeneo fulani wanamchukia sana Paulo. Unaelewa eh? Wanakuambia mimi vitabu vya Nabii Paulo sivielewi kabisa, ni mtume Paulo simuelewi. Na hauwezi kumuelewa kama una akili. Lazima utulie kwanza ili umuelewe. Maana ni mtu ambaye alizama rohoni kuliko namna ilivyokuwa. Alisoma sheria zote akamaliza. Alisoma vitabu vyote vya mambo ya kiimani akamaliza, ila hakuwa na Mungu. Kama ambavyo umesoma wewe. Ni kweli kwamba kuna mtu mpaka anatumiwani kwa kusoma Biblia, ila ana roho mbaya kuliko paka. Ni kweli kuna namna kila oh, Yesu akatembea juu ya maji. Naye anataka kutembea lakini ana roho mbaya. Labda urushe na uruke na kuombola, lakini kwa habari ya roho uruki. Maana iko shida kwenye tofauti wa mambo tunayoyafanya sisi. Hiyo ndio tofauti yetu. Elewa, leo nilikuwa nafundisha kipengele kidogo cha maombi. Hiki ni kipengele kidogo tu, muda unakwenda sana. Ni kipengele kidogo, ningekupa mambo mengi lakini ni kipengele kidogo. Elewa. Inawezekana ukosefu wa majibu ya sala zako ni kwa sababu unaomba vibaya. Haulengi nini Mungu anataka, unalenga nini wewe unataka. Na ni kweli kwamba hauna roho, una machungu. Na nielewe, ushawahi kuona kuna watu wanabubujika, "Baba, Baba, katika jina lako Mungu nakuangalia." Afu kuna watu wanacheza kadi moja. Umo kanisani kadi moja wewe. Wanakuangalia tu, wanajua msiba ni wako. Unaelewa? Kuna watu tunasema jamani ni muda wa kuabudu, wenyewe wanasinana. Yaani kuna matukio juu ya matukio. Mara wengine wanakonyezana jicho moja. Niimbe kwa sauti nzuri. Wanakonyezana. Yaani kuna matukio tu yapo. Yaani hii ndio dunia. Mungu anakutaka ukae kwenye sala, tena sala ya rohoni. Nyewe hamjayaona hayo, kwani hayapo jamani? Si hapo yanaonekana. Mara wenzako wako nani kama wewe, nani kama wewe, unamfanyia mwenzako tena unamsota wenzako wamesema kwenye wepo. La. Sasa huyu jamaa anasota kwamba ameungua na moto au kwamba hiyo ni lugha ya picha, lugha ya mabubu. Tukitoka hapa na unabaki unashangaa. Alafu akishamaliza kufanya hivyo naye anajilia anasema kama wewe, anakukadiria tena. Haya maisha bwana. Yaani kuna jinsi iko na huyu anasema eti amekuja kusali. Yaani kuna mambo mengi duniani. Na haya ndio mambo watu wanasema mapicha picha duniani hayaishi. Lakini usimtazame yule unayemtazama, maana unaweza kujikuta umeiga, umekuwa kama yeye. Wewe zama kwenye eneo la uwepo wa neema ya Mungu. Chukua nafasi yako, ishi kwa mapenzi ya Mungu. Sawa? Mkifanya haya, mimi sitaki uwe na adui. Nataka uishi kwa amani. Sawa? Nataka uwe hadithi ya watu wema kwa habari ya nafasi yako. Upate nafasi ya kusimuliwa kilicho kizuri, sio kilicho kibaya. Unanielewa vizuri? Angalia nini Mungu anataka, sio nini wewe unataka. Angalia kwa nini Mungu alikuumba, sio kwa nini unaishi. Kwa sababu vyovyote itakavyokuwa, hauwezi kubadili historia ya nafasi yako wala maisha yako. Sawa? Hiki ndio kitu ambacho tayari kipo. Nimekutana na visa vingi nikikuelezea. Maombi yana mambo mengi sana. Mwingine alishikwa tu mkono akapigwa shoti. Akasema oh. Yaani kaka alivyonishika tu mkono, nikasikia mkono unakufa ganzi. Mkono wa mtu wa Mungu ni moto. Unaelewa eh? Umejaa neema na baraka. Una mazuri na mema amekaa katikati. Ngoja nikusimulie kisa cha mwisho ili tumalizie nafasi. Mtu mmoja alikuwa anaomba Mungu katika maisha yake, alimpenda sana Mungu. Kwa hiyo akajikuta ule mtaa anakasirikiwa na watu. Palikuwa na watu ambao wamekitengeneza kile kimtaa chao kama kimtaa cha maadui. Unaelewa? Alipoingia yeye akaanza kuvunja ule ukuta, akawa anajenga ukuta mwingine. Wale waliokuwa wameutengeneza ule mtaa wao wakasikia hasira kali kwa kuona yale aliyokuwa anayafanya yule. Kwa hiyo wakahamisha vita na yeye, wakaanza kupigana. Wamefanya mashambulizi mengi sana, inashindikana. Siku moja yule baba akiwa anatoka anaenda kwenye shughuli zake, akakutana nao wako wawili. Wakamwambia, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, simama kwanza. Wamemtega kwenye kona, wakijua lazima wampate na lazima kweli apite pale. Akapita.
Sasa tunajua, unajua tulikuwa tunakufanyia vibaya. Maana kuna wakati walienda wakamfokea, wakamtukana, wakafanya ya kuja, hakuwahi kujibu. Kama nilivyosema, alionacho huwa hanaga majivuno. Sisi ambao hatuna ndio tuna mbwembwe nyingi. Sawa eh? Tuna mbwembwe, yaani ukipata 10,000 ukaweka hapa ukaingiza kabisa, unakaacha hapa juu juu. Ili mtu akiona anasema kama tu juu kuna 10,000, je ndani? Kumbe ni hiyo hiyo. Na wale wako wakuone wale wa hizi. Utasema shwa! Mungu wangu kameenda. Na wengine tuna namna nyingi kwenye maisha. Lakini yule baba alipokutana nao pale wakamwambia, unajua sisi tumekuja kupatana na wewe tu, hatuna shida na nini, utusamee mtumishi wa Mungu, tunajua hii hali ya kuwa nini na nini. Ndani roho inamwambia mkono huo sio wa amani, lakini pokea. Akapokea ule mkono, akamsalimia, na yule pili akamsalimia, tusamee sana, usitufanyie tena, uadui uishe na nini, tuishi kama watu. Haya haya. Anapiga hatua kama mbili tatu, akasikia ndani mzigo wa kuomba. Alikuwa barabarani, akajikuta anaabudu tu, anaabudu. Unajua kuna wakati unashikwa na hiyo hali eh? Ameabudu, ameabudu kama dakika ngapi, akawa ameingia kama kichemba fulani hivi. Ghafla pakatanda wingu kubwa. Ni kiangazi lakini pakatanda wingu kwenye ile eneo. Akasikia kama sauti ya ngurumo fulani zinapiga. Alivyonyanyua macho yake akaona kuna kama mioto ya radi inakuja. Yaani inakuja linaanguka kama dongo la moto. Unaelewa vile vyuma vya moto kama speaker hizi inaanguka. Ikifika karibu na yeye pale vinazima. Alikuwa amepiga magoti anamshukuru Mungu. Alikuwa haombi fire, anamshukuru Mungu. Kwa maana kushukuru kwa sababu watu hawa hawana mkono wa amani na mimi. Na kila ambacho wamekiagiza, maana walikuwa wanajua huyu jamaa anatakiwa kudedi. Lakini atadedi kwa mara ya mwisho kwa kumshika mkono. Tunatambulisha. Yaani mtu anatembea na ubaya, amefunga nyuma, anasema nitakayempa mkono ndio mkomeshe. Shakutana na kitu kama hicho? Yule baba alimshukuru Mungu kama dakika 5 hivi. Akamaliza zile radi zilikuwa zinapiga, pana wingu kama tumvua mvua hivi. Wale wazee wa radi Sumbawanga kule tupo eh? Wamepiga piga pale, imepiga piga zile radi kama ndani ya dakika 5 10 zikakata. Akanyenyuka akaendelea na shughuli zake. Jioni wanasubiri, wanajua ni maiti anarudi. Wanajamaa wanaona jamaa mzima ndi anarudi tena, anamsifu Mungu. Hana hata kovu wala doa. Bwana itana, oya hivi uliseti kabisa. Oya ile mitambo uligonga kabisa. Yaani tutakanyaga nyoka na nge na vitatuzuru. Tena hakuwahi kusubutu kusema warudishie. Alikuwa anamshukuru Mungu. Hivi kama ni wewe hapo umekutwa na hali ya kumshukuru Mungu, likatokea kombora pa, unaendelea kumshukuru Mungu au una change maombi? We pale pale unapata revolution, mapinduzi, brrrr, kona. Hawanijui Baba, katika jina lako moja sasa. Unaacha shukurani, unahamia kule kule waliko wao. Mshukuru Mungu katika lile ambalo Mungu amekupa. Mtumishi wa Mungu, Mungu anakupenda sana, lakini kuna namna natamani ukae, maana Mungu ni pendo, apenda watu. So umekasoma kwa kaka wimbo eh? Mungu ni pendo, apenda. Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Kwa hiyo lazima tukae kwenye mfumo ambao utatuleta sisi kwenye eneo sahihi la maisha ya kiroho. Mungu akusaidie mtumishi wa Mungu, upate nafasi ya kujua kile ambacho Mungu anakitaka katika neema na baraka zake. Amen.